Taasisi ya Mkurugenzi. Tunaipongeza jamii. Jamii tunaipongeza, jamii ya Kitanga na Watanzania kwa ujumla inatuunga mkono sana, na sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu ndio atakawalipa zaidi kwa kazi jamii ambayo inatunga taasisi yetu ya Goodwill Foundation katika kulea watoto wa mayatima, na vile vile tunasaidia sisi wajane, wazee, wagonjwa. Tunaishukuru sana jamii. Pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutusimamia na kutupa maelekezo. Tumekuwa ikitupa semina mbalimbali juu ya malezi, kusisitizia juu ya umuhimu wa watoto na kutujenga kisheria. Kweli kwa kweli sisi tunawashukuru wa Tanzania.
Sawa. Mnapokea mayatima wale ambao mnaishi nao ama kuna wale ambao pia wapo nje lakini mna waratibu nyie moja kwa moja?
Tuna watoto ambao ni mayatima. Kidogo mtangazaji, nitaomba nitumie watoto wenye mazingira magumu. Niona nikizungumza watoto yatima ili neno kidogo lina ukakasi.
Ukakasi.
Tutumie watoto wenye mazingira magumu, kwa sababu hata sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema kwamba tusitumie hizi orphanage kama ni vituo vya watoto yatima, tutumie kwamba ni children homes, kwa sababu hata mtoto anapozaliwa, anapokuwa pale alafu aona kumeandikwa orphanage, kumeandikwa orphans, inamsumbua kwenye akili yake, kama yani ni neno lina ukakasi. Kwa hiyo tunatumia children's home, na sisi tunaanza kuandika pale kwetu children homes. Watu mazingira magumu, kama tulivyokueleza mwanzo kwamba haki zao tunahakikisha kwanza wanakula salama, wanalala salama na wanapata elimu bora. Na si kila sema mtoto mwenye mazingira magumu basi kwenye mazingira magumu, kwa sababu si kila yatima ni yatima. Kuna wengine labda ameachiwa nyumba nzuri, ana maghorofa, ana magari, ana biashara, ameachiwa na baba yake. Ni yule mtoto ambaye hakuna njia, lazima akae kwenye kituo. Na tunapompata mtu huyu kwa kupitia mafield workers wetu, tunahusisha ofisi ya idara ya ustawi wa jamii ambayo ihakiki, je, yale tuliyosema ni sahihi? Akisajiliwa kule jiji ndio anakuja kwenye kituo, na ndio sheria kwa sasa. Haturuhusi vituo vyote haviruhusi kusajili mtoto mpaka upitie jiji, serikali ijiridhishe kama mtoto yuko katika mazingira magumu ndio aje kwenye kituo. Kidogo sheria imekuwa ngumu, sio kama mwanzo.